Na hii ni Clouds Habari, mimi ni Harris Kapiga, karibu katika habari kimataifa. Taarifa juu ya kilichosababisha ajali ya ndege ya Colombia zimeanza kujitokeza, huku sababu kubwa ikiwa ni hitilafu ya umeme. Na serikali ya Rwanda imeanzisha uchunguzi dhidi ya maafisa 20 wa Ufaransa wanaoshukiwa kufadhili mauaji ya kimbari mwaka 1994. Mahija Zayumba yeye anakuja na taarifa zaidi.
Taarifa juu ya kilichosababisha ajali ya ndege ya Colombia zinaanza kujitokeza, huku sababu kubwa ikiwa ni hitilafu ya umeme kwenye ndege hiyo ambayo ilianguka muda mfupi kabla ya kutua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Medellin kaskazini magharibi mwa Colombia. Ajali hiyo iliyoua zaidi ya watu 70, wengi wao waliokuwemo kwenye ndege hiyo walikuwa ni waandishi wa habari, wachezaji wa timu ya Chapecoense ya Brazil pamoja na wahudumu wa ndege hiyo. Rais wa Brazil ametoa ahadi ya kuzisaidia jamii zilizofikwa na msiba huo na ametangaza siku 3 za maombolezo ya kitaifa. Kuhusu mapigano yanayoendelea huko nchini Syria, Umoja wa Mataifa umeshutumu mashambulizi yanayofanywa na majeshi ya serikali katika mji wa Aleppo ambayo yamesababisha kiasi cha watu 20,000 kulazimika kuyahama makazi yao kwenye mji huo katika kipindi cha siku 3 zilizopita. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linatarajiwa kuwa na kikao cha dharura hii leo mjini New York kuzungumzia juu ya hali ya mgogoro wa kibinadamu katika mji huo wa Aleppo. Na serikali ya Rwanda imeanzisha uchunguzi dhidi ya maafisa 20 wa Ufaransa wanaoshukiwa kuchochea na kufadhili mauaji ya kimbari nchini humo mwaka 1994. Rwanda imeendelea kuishutumu Ufaransa kwa kuwa ilitoa mafunzo kwa waliotekeleza mauaji hayo yaliyosababisha vifo vya watu 800,000, wengi wao wakiwa ni kutoka kabila la Kitusi.